IEBC katika ripoti ya kutathmini matukio ya uchaguzi mkuu mwaka 2022 imelalamikia kile inachodai ni kiwango cha juu zaidi kihistoria cha vitisho na njama za kupindua matokeo ya uchaguzi wa urais. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati pia ameitaka serikali na Wizara ya Fedha kuipa tume hiyo fedha za kutosha na kwa muda utakaofaa kuandaa uchaguzi bora. Sine Chazima anaarifu zaidi.
Shughuli hii ya uvumbuzi wa ripoti hii huenda ikawa ndio mwanzo wa mwisho wa hatamu za uongozi wa Wafula Chebukati pamoja na makamishena Abdi Guliye na Boya Molu. Katika ripoti hiyo, madai ya vitisho, njama na jaribio la kubadili matokeo ya uchaguzi wa urais yamezingatiwa.
The 2022 general elections witnessed probably the gravest attempts to usurp the independence of the Commission and the sovereign will of the people of Kenya as expressed in the polls.
Kadhalika, katika mchakato wa kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita, IEBC ilikumbwa na masaibu ya kifedha.
We have the IEBC fund, which is provided for in Section 18 of the Independent Electoral and Boundaries Commission Act. This fund needs to be actualized so that the Commission gets its funding at the beginning of each financial year.
Chebukati, Molu na Guliye wanaondoka afisini hapo kesho, na huku watatu wa makamishna waliopinga matokeo ya urais almaarufu The Cherera 4 wakijiuzulu, mchakato wa kujaza pengo katika tume ya IEBC utaanza rasmi bungeni.
The Chair, Justice and Legal Affairs Committee has finalized the IEBC Amendments Bill. And on Thursday this week, we have been recalled from our recess or our holiday to come back so that we can prosecute that bill on Thursday, the 19th of this week. This bill will give the process on how the new commissioners will be recruited.
Kamishna Boya Molu anawaonya wanasiasa dhidi ya kuingilia mchakato wa kuwachagua makamishna wapya wa IEBC, akionekana kuwapiga vijembe aliyekuwa naibu mwenyekiti Juliana Cherera na wenzake watatu.
Please ensure the commission is not populated by political stooges. This is a national commission. It is not a place for political rewards. Please take political reward elsewhere.
I leave IEBC stronger and better than I found it. And as I leave, I have no apologies to make to anybody.
Tukijenga taifa.
Sydney Chazima, NTV.
Tuungane na Bwana Chebukati.